Wametoa tamko hilo mbele ya Waziri Masauni wakati viongozi wa serikali, vyama vya upinzani na wageni kutoka maeneo mbalimbali walipokutana katika msiba wa aliyekuwa mjumbe wa sekretarieti ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Ali Kibao, kama jinsi anavyoelezea mwakilishi wa viongozi wa upinzani Mheshimiwa Godbless Lema.
Waziri Masauni, Simbachawene ambaye ni waziri wa mambo ya utumishi ambaye usalama wa taifa yuko kwake, Simbachawene, IGP, DCI, wa viongozi wote wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama wanatakiwa wa resign haraka iwezekanavyo. Ni aibu unakuwa na waziri wa mambo ya ndani anahudhuria mazishi. Waziri wa mambo ya ndani anatakiwa azuie watu kuuawa na kutekwa, watu wafe kwa umri, watu wafe kwa maradhi ambayo yameshindikana. Kwamba waziri wa mambo ya ndani anakuja kutuambia nini hapa? Anakuja kutuambia nini hapa? Kwamba mtu kauawa, anakuja kutuambia nini? Kutuambia nini?
Wenzetu serikali wangeweza kutuita viongozi wote wa vyama vya siasa na hatimaye tukaweza kukaa chini na kuweza kupatia ufumbuzi tatizo hili, kwa sababu kesho hatujui nani atakayefuatia. Huenda nikawa mimi au kiongozi mwingine wa vyama vingine vya siasa hususan vya upinzani ambavyo haswa ndio walengwa wa haya matukio.
Kwa upande wa kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo ngazi ya taifa, Mheshimiwa Rehema Mohamed, ambaye ni mjumbe wa kamati kuu ya chama hicho, na baadhi ya wanafamilia wakielezea kwa huzuni kuhusiana na tukio hilo, wamesema.
Tunavyoona ni dhamira ya kutisha wapinzani na vyama vya siasa turudi nyuma ili tuogope. Lakini niseme tu, wakumbuke waliofanya haya na wao hawatabakia maisha duniani, watakufa tu. Sisi hatutarudi nyuma, tunaitetea nchi yetu na tutasema penye ukweli. Na ni masikitiko makubwa sana kuona haya mambo yanafanyika ndani ya nchi yetu, alafu rais amekaa kimya. Tunaomba Samia alione kama nchi yetu ni ya demokrasia, basi asimame kidemokrasia, na kama anaona demokrasia inawashinda Tanzania, wafute vyama vingi tujue moja. Imekuwa.
Tutoe wito tu kwa serikali ili jambo lichunguzwe, lifanyiwe kazi kwa kina, majibu yatolewe, wananchi waelezwe, kwa sababu matukio haya yanaonekana kumekuwa na mfululizo wa matukio kama haya ambayo sio jambo jema kwa nchi yetu. Kwa hiyo tunaanza kupata wasiwasi, tunaanza kupata mashaka juu ya usalama wetu. Tunaomba vyombo vyote vya sheria, vyombo vya dola. Rais ametoa kauli, tumesikia, tumefarijika, lakini bado haitoshi. Tunaomba ili tukio lichukuliwe, lifanyiwe uchunguzi wa kina na majibu yake yaelezwe, ili wananchi waweze kuona kama kweli serikali yao inafanya kazi na hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria, hakuna mtu ambaye anaweza akaondoa uhai wa mtu bila kuchukuliwa sheria.
Kufuatia hatua hiyo, waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Hamadi Masauni, baada ya shinikizo hilo, aliomba afanye dua ya kumwombea marehemu Ali Kibao.
Kwa naomba nitumie dakika moja tu kusoma dua ili tumuombee marehemu wetu, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar.
Mungu aiweke roho ya marehemu Ali Kibao mahali pema peponi, amen. Kutoka hapa katika eneo la Mzingani lililopo katika jiji hili la Tanga, ni William Mgazija, ITV.